Huku Mayele kule Chivaviro. Yanga inapambana kuinasa saini ya mshambuliaji wa Marumo Gallants Langa Chivaviro wakichuana na Azam FC, lakini kuna eneo wamelainishiwa Yanga na washinde wenyewe. Iko hivi, Yanga inahitaji huduma ya mshambuliaji huyo aliyefunga mara sita mpaka sasa kwenye kombe la shirikisho sawa na star wao Fiston Kalala Mayele ili aje kuimarisha zaidi safu ya ushambuliaji ya Yanga msimu huo. Aidha, akili ya kocha Nasreddine Nabi ni Mayele acheze na Chivaviro kwenye eneo la ushambuliaji, lakini anajiandaa kisaikolojia pia kama itatokea tayari kwa kamnunua Mayele Yanga ifanye biashara ya kubaki kwenye ubora ule ule. Gazeti la Mwanaspoti ambalo lilikuwa Afrika Kusini wiki iliyopita linajua kwamba Chivaviro hataki kubaki Marumo baada ya kikosi hicho kushuka daraja, na sasa ofa yake kubwa ni mbili, zile za Yanga na Azam, zote zikimfuata rasmi. Yanga inaendelea na mchakato huo kwa akili zaidi kupitia kwa injinia Hersi Saidi ambaye Mwanaspoti linafahamu bosi huyo yuko kwenye hatua nzuri za kumnasa mshambuliaji huyo alipokuwa nchini Afrika Kusini wiki iliyopita. Mwanaspoti pia linafahamu kuwa Hersi mbali na kukutana na vigogo wa Marumo ambao nao hawakumwekea ngumu, pia alikutana kwa siri na mshambuliaji huyo na meneja wake na kuweka kila kitu sawa. Kabla ya Hersi kufikia hatua hiyo, tayari Chivaviro ambaye ni raia wa Afrika Kusini akiwa na asili ya Zimbabwe ameliambia Mwanaspoti kwamba anatamani kujiunga na Yanga na sio klabu nyingine nje ya hapo kutoka Tanzania. Chivaviro amevutiwa na vibe la mashabiki wa Yanga, lakini pia ubora wa kikosi hicho, akitaka kurudi nao kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao, haswa baada ya kusikia mkakati wao mpya wa kufanya vizuri. Namnukuu, nimevutiwa sana na mashabiki wao. Sisi hatuna mashabiki kama hawa ndani ya timu yetu. Timu yetu ni ndogo, lakini pia napenda kikosi chao. Naamini kwa ubora walionao inakupa matumaini ya kufikia malengo yao kama mchezaji, alisema Chivaviro ambaye anahusishwa pia kujiunga na Kaizer Chiefs, ingawa sasa ametulia sehemu na familia yake. Mbali na Hersi, Mwanaspoti pia linafahamu kuwa tayari mshambuliaji huyo amezungumza kwa simu na kocha Nasreddine Nabi akimhakikishia kwamba endapo atakubali kujiunga nao ataendeleza moto wake wa kufunga mabao mengi. Hesabu za Chivaviro na Yanga inataka kujiweka mguu sawa endapo watampoteza mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele ambaye tayari ameanza kutolewa macho na klabu kubwa Afrika zikivutiwa na kasi yake ya kufunga. Mayele amebakiza dakika 180 za mechi mbili za fainali watakapokutana na USM Alger kufunga zaidi na kumkimbia Chivaviro ambaye kwa sasa analingana naye kwa mabao baada ya wote kufunga katika mchezo uliopita wa nusu fainali ya pili ambapo Yanga walishinda kwa mabao 2-1 dhidi ya Marumo Gallants ya nchini Afrika Kusini. Lakini pia vile vile ukiachana na gazeti la Mwanaspoti kuandika hivyo, gazeti la Champion Jumatano pia limeandika Chivaviro rasmi kutua Yanga. Katika stori yao hiyo wenyewe wameandika hivi: Dildani rasmi mshambuliaji wa Marumo Gallants ya nchini Afrika Kusini Langa Chivaviro amemalizana na uongozi wa Yanga huku akisubiria kutambulishwa pekee. Yanga imepanga kuboresha safu ya ushambuliaji kwa kumleta mshambuliaji huyo mwenye mabao 6 sawa na mkongomani Fiston Kalala Mayele katika kombe la shirikisho barani Afrika. Safu ya ushambuliaji ya Yanga hivi sasa inaongozwa na Mayele, Mzambia Kennedy Musonda ambao wameonekana kucheza kwa kuelewana tangu wacheze pamoja katika kikosi cha Nasreddine Nabi. Champion Jumatano lina taarifa kuwa Yanga inakaribia kupata saini ya mshambuliaji huyo aliyefikia mwafaka mzuri wa kusaini mkataba miaka 2 Jangwani. Mmoja wa viongozi wa kamati ya usajili wa Yanga ameliambia gazeti hili kuwa ofa nzuri waliotoa kwa mshambuliaji huyo imetosha kumshawishi nyota huyo kukubali kujiunga na timu hiyo kabla ya msimu ujao. Kiongozi huyo alisema kuwa hivi sasa wapo na uongozi ukiongozwa na Rais Engineer Saidi ambaye anasimamia dili na wapo hatua nzuri na za mwisho kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo baada ya yeye mwenyewe kuonyesha nia kubwa ya kuja Yanga. Aliongoza kwa management ya Chivaviro imeichagua Yanga kutokana na ushiriki wa ligi ya mabingwa Afrika katika msimu ujao, lengo likiwa ni kupata nafasi ya kuonekana kimataifa. Hivyo stori hizo za Chivaviro pamoja na kukamilisha usajili wa Yanga zinaripotiwa vyema na gazeti la Champion Jumatano, ambao pia limenukuu hivi: Ni kweli uongozi wa Yanga tunaendelea na mazungumzo ya kukamilisha uhamisho wa Chivaviro, na uzuri kuwa management ya wachezaji inatupa kipaumbele sisi kukutana na kumalizana na mshambuliaji huyo kulingana na kushiriki ligi ya mabingwa kwa msimu ujao. Tayari ofa nono mezani kwa uongozi wa mchezaji licha ya wenyewe kukiri kupokea ofa kadhaa kutoka katika klabu kubwa kama Kaizer Chiefs ambapo ina nafasi ndogo ya kumchukua. Ofa yetu ni nzuri zaidi inayopelekea Engineer Hersi Said kuwa na furaha kwa Yanga kuja Tanzania, hivyo dili hilo muda wote litakamilika, alisema kiongozi huyo. Hersi juzi alithibitisha kusajili mmoja wa washambuliaji wakubwa kutoka Afrika Kusini ambapo alisema hivi: tupo katika mazungumzo mazuri na mmoja wa washambuliaji wakubwa Afrika. Tupo katika mazungumzo mazuri na muda wote tunatarajia kukamilisha usajili wake ambao utakuwa gumzo kubwa. Tunataka kuwa na mchezaji kutoka Afrika Kusini atakayetangaza vyema Yanga kama ilivyokuwa kwa Mayele anayetambulisha Yanga vyema huko DR Congo, alisema Engineer Hersi Said Mohamed ambaye ni rais wa klabu ya Yanga ambaye pia aliwahi kuwa katika kamati ya usajili ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africa katika miaka iliyopita.